Jambo hili litaendelea kusagaa na kusambaa kote nchini ikiwa pia ni mkakati wetu wa kitaifa. Niwashukuru wakuu wa wilaya ikiwemo mkuu wa wilaya ya mji, lakini pia wilaya zote za pembezoni, Bahi na maeneo mengine kama Mpwapwa, Kongwa, Kondoa, Chemba. Yote hii imechukuliwa kwa nguvu moja ili kila wilaya kwenye mkoa iweze kukamilisha dira ya mkoa wetu unaotokana na dira iliyotolewa na Ofisi ya Makamu wa Rais. Niwashukuru wadau wote kwa ushiriki wenu. Tunapozungumzia wadau, maana yake tuko watumishi wa umma, tuko watumishi wa sekta binafsi, lakini wale ambao wanafanya shughuli zao mmoja mmoja kwenye maeneo yetu, kwamba jambo hili limepokelewa vizuri na tumeona hamasa. Kwa hiyo tuendeleze hamasa hii ili kuleta mafanikio ya pamoja kwenye utunzaji wa mazingira hapa nchini. Kwa namna ya kipekee na vishukuru na kuvipongeza vyombo vya habari ambavyo pia vimeendelea kuelimisha, na naamini sasa mtaongeza nguvu zaidi kuelimisha na kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kushiriki katika maadhimisho haya. Kazi hii imefanywa vizuri sana na ni vizuri ushirikiano huu ukadumishwa, kuendelezwa kwenye maeneo mengine yenye malengo ya namna hii kwa ajili ya kusukuma malengo yaliyokusudiwa mbele na mipango mbalimbali ya maendeleo juu ya taifa letu. Ndugu wadau wa mazingira, tunapoadhimisha wiki ya mazingira, nasisitiza kuwa swala la hifadhi, utunzaji, usimamizi na usafi wa mazingira lisiwe jambo linalofanywa wakati wa maadhimisho pekee, bali tujenge tabia ya kuliona kwamba swala la kila siku na kila siku iwe ni siku ya mazingira. Ndugu wadau, ndugu wananchi, baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kuwa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani kwa mwaka 2021 yamezinduliwa rasmi. Salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mazingira, mazingira oye! Rais wetu oye! Makamu wetu oye! Na sisi wadau wa mazingira oye! Asante sana kwa kunisikiliza.
Naam, suala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira isiwe kitu kinachosubiri wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira.
Ongeze makofi tafadhali, makofi hayatoshi.
Na sasa tumsikilize mwongozaji.
Asanteni sana na tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa nasaha zako na maelekezo yako kwetu. Sote tunaahidi kuyafanyia kazi. Mazingira oye! Mazingira oye! Mabibi na bwana, wageni waalikwa, tumefikia mwisho wa hafla hii na tunafikia ukingoni. Tunapoelekea kutoka, tunamwomba mgeni rasmi aendelee na ratiba yake na watu wa itifaki watatuongoza. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kujumuika nasi. Tunaomba watu wa itifaki mtuongoze mgeni rasmi anapotoka katika ukumbi. Asanteni.
Naam, mtazamaji wa TBC, hadi kufikia hapa ndio tunafikia tamati, ambapo tayari Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa tamko la serikali kuhusu maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo yameanza leo tarehe 1 mwezi wa 6 na yatafikia kilele chake tarehe 5 mwezi wa 6. Na tujikumbushe machache tu miongoni mwa mengi ambayo Waziri Mkuu ameweza kuyazungumza wakati akitoa hilo tamko. Ameeleza kwamba Tanzania itaendelea kulinda na kuhifadhi mazingira, lakini pia amehimiza Watanzania kujielekeza kutumia nishati mbadala badala ya kutumia kuni na mkaa ambayo kwa kiasi kubwa imekuwa ikiacha Tanzania katika athari za kimazingira. Lakini vile vile amegusia mkoa wa Dodoma kwamba taarifa zinaonyesha kwamba ina uharibifu mkubwa wa mazingira, na hii ni kutokana na walio wengi katika mkoa huu wa Dodoma kutumia nishati ya kuni na mkaa. Na anasema ongezeko hili linafuatia ongezeko la watu katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ametoa rai jamii sasa na Tanzania kwa ujumla katika kujielekeza katika kutumia nishati mbadala. Kutoka hapa katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma, Ambako lilikuwa linafanyika tukio la tamko la serikali kuhusu maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Mimi ni Anet Andrew na sina la ziada kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kukuletea matangazo haya. Kwa heri.
Naam, nashukuru sana Anet Andrew, balozi wetu wa mazingira. Mtazamaji wa TBC1, Anet Andrew ni miongoni mwa watu mbalimbali walioteuliwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya mazingira Selemani Jafo kuwa balozi wa mazingira, na alikuwa anatupitisha leo katika tukio hilo la tamko la mazingira, leo ikiwa ndo imeanzwa siku ya wiki ya mazingira duniani, tukiwa tunaelekea kilele cha siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kila Juni 5 ya kila mwaka, ikiwa na lengo la kuhamasisha wananchi duniani kote kutunza mazingira, ambayo mazingira ni uhai, tunatakiwa tuyatunze nayo yatutunze. Mimi ni Vumilia Mwasha. Tuendelee kutazama vipindi vingine vinavyofuata hapa TBC1.